Busy this year.
Mwaka usipofanya hiki ninachokwambia, huu mwaka utakusumbua,
If you don't do this, what I'm telling you, this year will trouble you.
mwaka utakutiisha.
The year will subdue you.
Lakini mwezi huu kila mmoja, maombi yetu ni mbele za Mungu,
But this month, everyone, our prayers are before God.
kufunga ni mbele za Mungu, mawazo yetu ni mbele za Mungu.
Fasting is before God. Our thoughts is before God.
Na mwezi huu maisha ya wengi yatageuka.
And this month, many people's lives will change.
Na mambo mengi miaka yote imepita
There are many things many years have passed.
yamekushinda kiroho,
They have overcome you in the spirit.
yamekushinda kimaisha.
They have failed you in life.
Wengine ni tabia fulani, wengine ni jambo fulani.
Others is certain behavior. Others is certain matter.
Nataka mwezi huu uwe mwezi wa kuwa mbele za Mungu.
I want this month will be the month of being before God. This month is the month of being busy before the Lord.
Mwezi wa kuwa busy mbele za Bwana.
Yaani kama kuna ubize mwezi huu, ni wewe kuwa mbele za Mungu aliye hai.
If there's any busy thing in this month, is you being before the living God.
Kama nyumbani kwako unaona hapafai kutulia, mwezi huu malango haya yatakuwa wazi.
If your house, you find it's not worthy of settling, this month, these gates will be open.
Njoo hapa utulie, kaa mbele za Mungu kuanzia asubuhi.
Come here and be calm. Take it before God from morning.
Usije kupiga story please.
Do not come and make stories here, tafadhali.
Ukija hapa tafuta eneo ambalo halina mtu, kama ni hapa ndani, kama ni kule kwenye milima, kaa.
When you come here, look for a place with no person. If it's here, if it's there in the mountain, sit.